Waliozungumzia hilo swala. Wengine wote mmejali mamitungi ya gesi tu. Yaani milokole ya siku hizi sijui tunaelekea wapi. Yaani ni jitu lidogo limewayumbisha watu mtandaoni. Unajua kuna vitu vingine hautakiwi hata kujibu. Yaani jambo la Pasco tumeliweka pembeni, tunajali masuala ya mtungi, sijui gesi imejazwa kimiujiza, sijui kitu gani. Mwenzetu yupo hospitalini analia, ini limefeli, nyie mnahangaika na masuala ya mitungi ya gesi. Kwani asifungue kiwanda cha gesi akawa anapuliza tu magesi yanajaa? Ni muujiza wenyewe sijui wa miaka mingapi haujawahi kutoleaga hata ushuhuda hata siku moja. Juzi tu ndo ninakuja kukuta watu wote, yani awe nani yote, kila mtu mtungi wa gesi. Jamani, hebu tufunguke, tutoke kwenye huu utumwa. Yaani mtu anaamka kwenye usingizi anapanga jambo lake. Yaani sijui niseme Kiswahili gani mpate tu kunielewa, kwa sababu si waelewi Wakristo wengi wote, yani akili zetu zote zimepumbazwa, hatuelewi kitu chochote. Kwenye mambo ya kweli tunakaa kimya, kwenye mambo ya kulia na mtu anayelia tunakaa kimya, kwenye mambo ya ujinga. Na ndio maana kamewajibu kaliko puliza mtungi wa gesi, kamewajibu kwa dharau. Ninyi wenyewe tena mmekuja mmekanunia, mnakatukana. Nyie iliwahusu nini kwenda kumjibu mtungi wa gesi? Mwachane na mtungi wake, mmejipeleka ninyi wenyewe na mavichwa vyenu. Ngenge ngenge ngenge, kamewajibu. Sasa sijaja hapa kuzungumzia swala la gesi. Alikunileta hilo. Lilonileta hapa ni la Pasco. Tunahitaji watu tuwaone. Muonyeshe moyo kwa Pasco. Yaani mnajifanya kama vile hamjui. Kama vile hamjawahi kumuona. Hebu tutoke kwenye huo utumwa, tutoke kwenye huo utumwa. Tunapoona Mkristo mwenzetu anaangamia, tunapoona Mkristo mwenzetu anapata changamoto, tuwe kipaumbele. Gesi, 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 gesi. Yaani sasa hivi ukiingia huko sijui TikTok, sijui kitu gani, gesi, gesi tu, yaani kila mtu gesi. Yaani mtu maakili yote gesi. Kama vile Pasco hamuoni. Kwa hiyo gesi na Pasco, kitu cha muhimu ni gesi. Pasco nje. Ndio hivyo hivyo leo watu wamepewa kazi na Mungu, wanamweka Yesu pembeni, wanafanya mambo ya kidunia. Nakwambia wewe ndugu yangu. Sasa nakuomba baba yangu, mama yangu, kaka yangu, tena hasa kabisa nilikuwa nataka nizungumze na sisi waimbaji, wahubiri. Tuonyeshe moyo kwa Pasco. Yule ni mtumishi. Yule ni hekalu la Mungu. Tumekaa kimya kama vile hatumuoni. Waimbaji.